E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nao wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ukiaibika wewe, maadui watafurahi, na maadui wakifurahi, Mungu wako atazomewa. Si ndio, watumishi wa Mungu? Eh? Huko tunakokaa, inawezekana tunakaa na watu ambao hawamjui Mungu, inawezekana tunakaa na watu ambao hawamwabudu Mungu, inawezekana tunakaa na watu ambao hawajaokoka, inawezekana tunakaa na watu ambao ni wapagani. Sasa ili Mungu aonyeshe heshima ya kwamba yeye anabakia kuwa Mungu, anatulinda ili tusiaibike, wasipate sababu ya kumdharau Mungu wetu tunayemtumikia. Haleluya! Sasa Mungu anaachilia aibu kwao, wao ndio wanaaibika, alafu wewe unatukuzwa. Ndicho ambacho neno la Mungu linanena kwamba na kila amwaminie hatatahayarika, kila anayemwamini hawezi kuaibika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ikiona iko hali inayokuletea aibu kwenye maisha yako, kama umemtumaini Mungu sawasawa, unayo sababu ya kumwambia Mungu, unayo sababu. Kule kwenye Yakobo anasema mnaomba, anasema hamna kwa sababu hamuombi, na mkiomba mnaomba vibaya, si ndio? Mungu, unajua Mungu, yani Mungu ni mfalme, tunasema ni mfalme wa wafalme, si ndio? Na kama ni mfalme, ufalme ni nini? Ni mamlaka. Ufalme ni kama siasa, si ndio? Leo ukitaka uende kwa rais, huwezi ukaamka tu asubuhi ukasema leo nataka nikamwone Mama Samia. Hautafika, nikwambie. Hautafika. Kwa nini? Kwa sababu tunaita nini? Pana utawala, pana namna ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapoomba uwe na sababu ya yani inayokufanya uombe, uwe na sababu inayokufanya uombe. Kule anasema mwaomba vibaya, maana yake unaweza ukaomba. Nilikuwa nawaambia mahali watu kwamba leo unaweza ukaomba gari, yaani tunaweza ukawa wawili wote tumeomba gari, mimi nikapewa, wewe hauna. Kwa nini? Ni nini kinasababisha tuombe gari? Haleluya. Mwingine unaomba gari ili walingishie mtaani, Mungu hawezi kukupa. Unyanyase watu wake, hawezi kukupa. Lakini mimi naweza kuomba gari, Mungu hata nisaidie basi nikitaka kwenda kwenye injili angalau niwe mwepesi kwenda. Mungu anani